Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Juma Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla. Kuna video hapa nyingi nyingi kweli kweli ambazo zimeweza kupostiwa hapa. Na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee hizi video bwana, katika mionekano tofauti tofauti, Priscilla akiwa na mwanaume wake Jux. Naona bwana katika mazingira tofauti tofauti. So yeah, na mimi hapa nikasema wacha niwasogezee. So hapa huyu hapa tu akaja akasema mji una mambo sana huu. Basi dada yenu hapo anajipostisha tu huko TikTok, utasema ataolewa. So hizi ni video ambazo Priscilla aliweza kuziposti TikTok kwenye akaunti yake ya TikTok. Watu wanasema hapa utadhani ataolewa. Yakaja akasema ila katika mademu wote wa Jux huyu ni mbaya kuliko wote, hata sijui na sijui akiwa hayuko na makeup anakuwaje hiyo sura. Yakaja akasema look at yourself before judging others mama. Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba da hata mimi pia nimeona hii ni mbaya kinoma. Yakaja akasema kwamba huyo alichukua sura baba yake jumlisha na mjomba wake, umeelewa au bado? Yakaja akasema naamini kitandani ndo mtamu kuliko wote. Yakaja akasema huyo mbaya kuliko wote, minzi mademu wote wa Jux ni wabaya. Anasema dada Naomi, umejiona kwenye kioo vizuri, lakini anasema kwamba nywele zinaanzia umejiona kwenye kioo vizuri, lakini nywele zako zimeanzia Mbezi mwisho. Yakaja akasema pia kwamba huyu bila makeup hatoboi. Yakaja akasema bora umeona wewe shogangu. Yakaja akasema kwamba naamini kitandani ni mtamu zaidi ya wote. So huyu hapa yeye amekomalia na hii comment yake ya kwamba yule ambaye nyie mnamuona ni mbaya kuliko wote, basi huyo inawezekana kitandani ni mtamu kuliko wote. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hata kwa Diamond Platnumz mlikuwa mnamsema Zuchu ni mbaya, lakini tulimzoea hivyo hivyo tu, na huyu pia tutamzoea as long as sio maskini. Mtoto ni tajiri mwenye wallet yake. Hamwezi jua wanaume wanapendaga nini. Unaweza kuwa mzuri nyuma kwa sura na kwingine ndani uwe ni maajabu. Kuna rafiki yangu kijana aliwahi niambia ex girlfriend wake wakifanya mapenzi alikuwa anaonekana alikuwa ana haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba demu ana sura kama kobe, ila huyu ni mbaya jamani, yaani anakaa kama kimwanaume. Hapa Jux ulichoma, anajiita Sweet Liz. So anasema kwamba eti Juma hapa ulichoma mzee. Huyu demu ni mbaya bwana. Ila waja wa Tanzania siwawezi aise. Wa Tanzania siwawezi aise. Yakaja akasema kwamba mnaangalia mwenzenu mbaya ana hela nyie mnashindia vizinga. Kwamba bwana huyu mnamsema ni mbaya lakini mwenzenu ana pesa. Mwenzenu ana hela nyingi za kutosha. So nyie endeleeni hivyo hivyo tu kusema ni mbaya ni mbaya. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba huyu ni video vixen wala asitupe tabu. Yakaja akasema life is moment. Yakaja akasema comment nyingi za kumponda demu ni za mademu. Wanaume hatupendi urembo bali kuvutia kwako. Demu ako na malipsi fulani hivi amazing, macho fulani hivi yanaita kabode shape mwa. Anasema kwamba kwenye 6 kwa 6 hachoshi kabisa huyo. So manake huyu hapa anasema wanawake ndo wengi wanaomsema huyu binti ni mbaya, lakini wanaume wanaona ni mwanamke fulani hivi ambaye anavutia, kwamba ana lips fulani hivi, ana shape fulani hivi, kimwili fulani hivi, kidogodogo fulani. So huyu hapa anasema kwenye bedi 6 kwa 6 hachoshi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Akaja akasema pia kwamba nawashauri mmeacha tu muyaache tu mapenzi, yana mambo mengi sana guys, msiwe na midomo hivyo, just bless everything. Of course mapenzi yana vitu vingi sana, kila ambacho unakiona kibaya kwako Kwa mwingine ni kizuri. Kwa sababu kwamba mimi nimekapenda sana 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 tu kaka binti. Kwa sababu kwamba wa kawaida sana, bora wale mademu wa Concord ni wazuri. Mnigeria gani huyo pisi mbovu? Yakaja akasema kwamba haya poa. Yakaja akasema pia kwamba mimi nasoma tu comment. Yakaja akasema kwamba ni kabaya hakajamfikia Karen. Kwa sababu kwamba atoe makeup kwanza, kwa sababu kwamba hakuna mtu hapo. Kwanza hawaendani kabisa. Kwa sababu kwamba kwani Jux moyo wake huwa unapenda dakika ngapi? Mbona kama sielewi. Yakaja akasema pia kwamba awe na hera tu. Yakaja akasema napita tu kwa leo. Kwa sababu kwamba tena mambo mabovu kabisa, sema hela. Anasema tena mambo mabovu kabisa, sema hela. Yakaja akasema kwamba ila mbona kwamba mbona kazuri tu haka kadada jamani. Huyo akaja akasema pia kwamba kauza range kanunua paso. Kwamba mwamba kauza range kanunua paso. Juma Jux kauza Range Rover kanunua paso. Yakaja akasema pia kwamba nani huyo kwani? Kwa sababu kwamba Vanessa tu, Vanessa tu bwana. Kwingine anasema kwamba huko umetupiga huyo ni Shosti, kwamba huyo ni Shosti. Huyo Bishosti bila makeup hatoboi. Okay, sawa. So hapa anasema kwamba dem ni alikuwa Vanessa tu. Dem alikuwa ni Vanessa tu, Vanessa Mdee. Lakini hao wengine, huyu hapa anasema Juma Jux hapo umetupiga. Dem alikuwa ni Vanessa tu, Vanessa Mdee. Hao wengine Juma Jux umetupiga changa la macho. Ili ndio hivyo. Wanasema kipenda choroho hura nyama mbichi. Jux kapenda hapo na umwambii kitu. Hawa akina Vanessa, akina Karen Bujulu, akina nani wafateni nyie. Yeye Juma Jux kapenda hapo. Haya bwana.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.